Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, na ambapo tunalipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Ijumaa nyingine Mwenyezi Mungu ametukirimia kuwa kwa pamoja, na ningependa tuweze kuliangalia neno lake Mwenyezi Mungu Ijumaa hii ya leo, neno ambalo najua litatujenga zaidi, ikiwa ni kuhusiana na masuala ya imani, tumaini na kuendelea kushikilia imani yetu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati, ningependa tusome neno la Mungu katika Waibrania sura ya 4 mstari wa 14. Waibrania sura ya 4 mstari wa 14. Na Biblia inasema, basi kwa kuwa tuna kuhani mkuu aliyeingia mbinguni, Yesu mwana wa Mungu, na tushike kwa udhabiti kukiri kwetu. Waibrania 4:14. Basi kwa kuwa tuna kuhani mkuu aliyeingia mbinguni, Yesu mwana wa Mungu, na tushike kwa udhabiti kukiri kwetu. Nikusomee kwa lugha ya Kiingereza. Hebrews chapter 4 verse 14. Seeing then that we have a great high priest that is passed into heaven, Jesus the Son of God, let us hold fast to our profession. Baba, ni asante kwa ili neno lako. Ijumaa hii ya leo Baba, kazungumze nasi. Ijumaa hii ya leo Mfalme mkuu na mtakatifu, kanene na kila nafsi Baba, kila moyo Mungu wetu. Roho Mtakatifu wa Mungu kazungumzie kila mmoja wetu, kamwelekeze kila mmoja wetu, kamuhimize kila mmoja wetu kulingana kila hitaji lilo katika moyo wake. Wacha hili neno likalete tofauti kwa utukufu wa jina lako, na kushukuru na kulitukuza jina lako takatifu, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri ya leo, usiku ya leo, ama usiku wa leo, mchana wa leo. Na katika maandiko yetu siku ya leo, Biblia inatuambia tushike kwa udhabiti kukiri kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoangalia neno kukiri hapa linatokana na neno la Kigiriki na ambalo ni omologi ama omologia, na linalomaanisha kukubaliana na Mungu, kusema kile ambacho yeye amesema. Mbona ukubaliane na Mungu? Mbona useme kile ambacho amekisema? Kwa sababu umemwamini, kwa sababu umeweka imani yako kwake, na ndio maana umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu. Na ndio maana Biblia inatuambia vizuri zaidi, basi kwa kuwa tuna kuhani mkuu aliyeingia mbinguni, Yesu mwana wa Mungu, na ambaye tulimwamini na tukamkiri. Biblia inasema na tushike kwa udhabiti kukiri kwetu, yule tuliyemwamini na tukampokea akafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu. Biblia inatuambia yeye ndiye kuhani mkuu na pia ameingia mbinguni, na ambaye ni Yesu mwana wa Mungu. Na Biblia inatuambia na tushike kwa udhabiti kukiri kwetu. Na tumeona vizuri lile neno kukiri hapa linatokana na neno la Kigiriki omologia, linalomaanisha kukubaliana na Mungu na kusema kile ambacho yeye amesema. Kwa sababu gani? Kwa sababu unamwamini, kwa sababu unamtumainia, kwa sababu yeye pekee ndiye kimbilio lako. Na hivyo angalia hapa, kauli shikilia kwa udhabiti imetokana na neno la Kigiriki kreteo, kreteo, K-R-A-T-E-O, linalomaanisha kuwa na mamlaka juu ya kitu, kukitawala au kuwa bwana juu yake. Hii inamaanisha sio tu kusema maneno sahihi mara nyingine, bali ni kumiliki kukiri kwako na kutii ulimi wako. Nirudie, kauli shikilia kwa udhabiti imetokana neno la Kigiriki kratio, K-R-A-T-O, linalomaanisha kuwa na mamlaka juu ya kitu, kukitawala au kuwa bwana juu yake. Na hivyo hii inamaanisha sio tu kusema maneno sahihi Mara nyingine, bali ni kumiliki kukiri kwako na kutii ulimi wako. Wakristo wengi tayari wanajua umuhimu wa kukiri kwa usahihi. Utasikia wakikiri na kusema, maana mtu anakuwa mgonjwa, nimeponywa. Wanapohisi wagonjwa, utasikia wanakiri na kusema mimi ni mwenye nguvu. Wanapohisi wadhaifu, utasikia wakisema mimi ni kichwa na wala mimi si mkia, mimi ni tajiri na wala mimi si maskini. Wakati wanapohisi kupungukiwa, ambayo ni maneno mazuri, lakini changamoto halisi ni kratio. Lile neno tumeangalia la Kigiriki kratio, na ambayo inamaanisha shikilia kwa udhabiti. La changamoto ni kushikilia kwa udhabiti, kushikilia kwa udhabiti, kukiri huku hata pale kila unachokiona au kuhisi kinapingana nacho au unapingana nacho, kila unachokikiri, lakini kile unachokiona kinaonekana kupingana na kile unachokikiri. Je, utaweza kushikilia kwa udhabiti kukiri kwako? Utaweza na kukimiliki? Maana kukiri kwetu si hoja. Tumeelewa umuhimu wa kukiri kwa usahihi, lakini swali ni je, wakati kile tunachokikiri na hali jinsi zinavyoonekana hazibadiliki, bado tutaendelea kushikilia, tutaendelea kudhibiti, tutaendelea kumiliki kushikilia kwetu? Bwana Yesu asifiwe. Maana hali huenda zikaonekana kinyume na vile unavyokiri. Hapa ndio tofauti inavyokujia. Changamoto halisi ni kushikilia kwa udhabiti kukiri huku, hata pale kila unachokiona au kuhisi kinapinga ama kinapinga kile unachokikiri. Swali ni je, umekiri kwamba umeponywa, lakini dalili zimeendelea kwa wingi kwa wiki kadhaa, bado utasema umeponywa? Je, umekiri kwamba Mungu anakutimizia mahitaji, lakini akaunti yako ya benki iko tupu, bado utasema Mungu wangu atanijazia mahitaji yangu yote, Mungu wangu atashughulikia mahitaji yangu yote, na ilali benki hakuna kitu, ilali kazi hauna, bado utaendelea kushikilia kukiri kwetu, kukiri kwako. Hapa ndipo krateo inapoonekana. Unakamata kukiri kwako, unakushikilia kwa nguvu na ukuachii chochote kile. Hata hali ziwe vipi, utaendelea kushikilia. Na ndio maana mstari tuliousoma Waibrania 4:14, basi kwa kuwa tuna kuhani mkuu aliyeingia mbinguni, Yesu mwana wa Mungu, na tushike kwa udhabiti kukiri kwetu. Tulimkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu, hata wakati hali ni kinyume, bado tutaendelea kukiri imani yetu, bado tutaendelea kushikilia imani yetu, hata licha ya kwamba tunaelewa ya kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu, lakini hali zinaonyesha ni kana kwamba yeye si mwenye nguvu, bado utaendelea kushikilia kukiri kwako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, hapo ndipo jinsi nimekuambia, krateo inapoonekana, unakamata kukiri kwako, unashikilia kwa nguvu, au kuachi chochote kile, na kukubaliana na Mungu bila kuacha, bila kurudi nyuma na bila kupelekwa na hali za maisha. Kukiri neno ni kitu chenye nguvu, lakini kushikilia kwa udhabiti kukiri kwako ndiko kunakoleta matokeo. Haleluya! Shika hili, shika hili. Hapo ndipo shika, wakati hali zinaonekana kinyume na kile unachokikiri, hapo ndipo kushikilia, kuendelea kushikilia kukiri kwetu ni muhimu. Lile neno tumeona krateo inapoonekana, unakamata kukiri kwako, unakushikilia kwa nguvu au kuachi chochote kile, na kukubaliana na Mungu bila kuacha, bila kurudi nyuma na bila kupelekwa na hali za maisha. Kukiri neno ni kitu chenye nguvu, lakini kushikilia kwa udhabiti kukiri kwako ndiko kunakoleta Matokeo. Waibrania 10:23, Biblia inatuambia tushike kwa udhabiti kukiri tumaini letu pasipo kuyumba yumba, kwa maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Na pia Wakorintho wa pili 4:13, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, nilivyoamini ndivyo nilivyosema, sisi nasi tunaamini na kwa hiyo tunasema, tunakiri na tunaendelea kushikilia kukiri kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomalizia, kukiri neno ni kitu chenye nguvu, lakini kushikilia kwa udhabiti kukiri kwako ndiko kunaleta matokeo. Narudia nikimalizia, kukiri neno ni kitu chenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kushikilia kwa udhabiti kukiri kwako ndiko kunakoleta matokeo. Wengi walikiri, lakini along the way wakaacha kukiri, wakashindwa kushikilia, wakaasi imani, wakaenda njia zingine, wakaona kana kwamba Mungu ameshindwa. Lakini tukiweka katika akili zetu, Mungu hawezi akashindwa. Kristo aliyetuokoa, tuliyemkiri, ameingia mbinguni na yeye ndiye kuhani mkuu. Biblia inatuambia tushikilie kukiri kwetu, kukiri imani tushikilie, tusiasi imani, kukiri hayo mambo mazuri tunayoyataka katika maisha yetu, tuendelee kushikilia, maana huko ndiko kutaleta matokeo. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Wewe umetukuka Baba na umeheshimika milele yote. Ni asante kwa nafasi nyingine ambayo umeweza na kutupa Mungu wetu alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo Baba, kuweza kutufundisha neno lako Baba. Mungu wetu umetukumbusha, ndio kukiri ni kuzuri, mambo mazuri kuyakiri ni vizuri, lakini kushikilia kukiri kwetu, kuendelea kushikilia na kuendelea kuwa dhabiti katika kukiri kwetu, pasipo na kubadilika, pasipo na kuachilia kukiri kwetu, hata wakati hali zinaonekana kuwa kinyume na kile tunachokikiri. Baba, tusaidie tuendelee na kushikilia kukiri kwetu, tuendelee kuwa dhabiti katika kukiri kwetu, na ili tukapate matokeo. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi Baba, umetukuka na umeheshimika milele yote, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Jitukuze mfalme mkuu na mtakatifu, jiheshimishe milele yote. Siku ya Ijumaa tunaikabidhi mikononi mwako Mungu wetu, enda ukatuongoze, enda ukatushindanie Baba, kafunze mikono yetu kutengeza faida. Mfalme mkuu na mtakatifu, tunakiri na tutaendelea kushikilia kukiri kwetu kwamba wewe ni Kristo na ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kwamba umeingia mbinguni, wewe ndiye kuhani mkuu, na hivyo wewe unatuombea, wewe unatupa nguvu na uweza wa kuendelea kushikilia kukiri kwetu. Tunakiri kwamba sisi ni matajiri na kwamba sisi si maskini. Tunakiri kwamba sisi ni vichwa na wala sisi si mkia. Tunakiri kwamba tumepona. Tunakiri kwamba Mungu wetu tumehifadhiwa Baba, tumelindwa Baba, kwa utukufu wa jina lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, tukuka na heshimika milele yote, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Unastahili sifa Mungu wetu, unastahili heshima mfalme wetu. Jitukuze Baba na ujitwalie sifa milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Si Mungu akubariki, si Mungu akuzidishie. Haya mahubiri yamekuwa ya baraka kwako wakati wote. Toa sadaka. Uko na swali lolote ungependa kuniuliza, hizi ndizo nambari zangu za kutoa sadaka, kuuliza swali. Ukiwa na swali lolote ukipenda tuombe pamoja, hizi ndizo nambari: 0792 593648, 0792 593648, 0792 593648, 0792 593648. Sema nami kupitia hizo nambari nimekupa, toa sadaka zako Na juu zaidi, hakikisha pia unafuatilia ya madhabahu ya Kambi ya Wateule, una subscribe, unaambia rafiki, anaambia mwingine, anaambia mwingine. Pia unaweza ukashare, ukaacha like ya kwako pale, na Mungu atakubariki. Tuzidi kuwa familia kubwa, tutazame, tushare, na ili neno la Mungu lizidi na kuwafikia wengi. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, nakupenda sana. Tupatane hapo kesho alfajiri, Jumamosi, tulipokee neno lingine lake Mwenyezi Mungu. Mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.